Bwana Yesu asifiwe, wapendwa katika Kristo. Ninawasalimu nyote. Leo napenda tena kuongea na waimbaji. Waimbaji hamtaki kubadilika. Waimbaji mmeshafanya uokovu, watu wengine wanauona kama kitu cha kawaida, watu wengine wanaona uokovu kama kitu ambacho sio cha thamani. Nyumbani kwenu wanakutambua kama nani? Kanisani tunakutambua kama nani? Mtaani wanakutambua kama nani? Kazini kwenu wanakutambua kama nani? Na social media inakutambua wewe kama nani? Kama bado haujaujua Ukristo ni nini, acha kwanza kuimba. Maana waimbaji mngelijua kama kwaya ni injili, msingelikuwa mkiichezea hivyo gisi mko mnaichezea. Injili sio kuimba tu. Injili ya kwanza ni muonekano na matendo yenu mnayoyatenda. Anawezaje mtu kuokolewa kwa sababu unaimba tu, lakini maisha yako ni manafiki? Unaishi maisha ya unafiki. Kanisani tunakutambua kama dada mlokole, dada wa Yesu, dada wa Kristo. Nyumbani kwenu wanakutambua kama shindikana, mwenye ushaka shindikana, unaendaka tu kanisani jua kukosa sehemu ya kwenda Sunday. TikTok wanakutambua kama gangster. Naongea na mtoto wa kike. TikTok wanakutambua kama gangster. Uko unavaa kistar, unakatika mauno huko. Kazini wanakutambua kama chadomo, supervisor asemaki kwenye huko. Watu mtaani wanakutambua kama malaya, kila mtu ni wako. Na kanisani tunakuona kila siku. Hamtaki kubadilika. Waimbaji mnaimba nyimbo ambazo hamzimaanishi. Waimbaji tafadhali sana mubadilike. Munaaibisha sifa ya Ukristo. Leo kama Ukristo hauna heshima ni nyie waimbaji. Mnaimba tu kwa sababu ni kuimba. Wengine mnaimba kwa sababu baba zenu ni wachungaji. Wengine mnaimba kwa sababu baba wa ndugu zenu ni viongozi wa makwaya. Wengine mnaimba kwa sababu mnaona wengine wanaimba na mimi napendaga kuimba. Kuimba haikuwagi kwa sababu napendaga kuimba. Kuimba ni kwa sababu niko tayari kusimama na injili katika nyimbo, watu waokoke. Injili leo ya nyimbo haiokoi watu tena. Imekuwa inazaraulisha wokovu. Leo wote waliookoka wanakuwa wanaonekana ni wajinga kwa sababu ya kutokubadilika kwenu waimbaji. Viongozi wa makwaya, mfundishe watu neno la Mungu. Watu wanaimba nyimbo zenye hawajui zimetoka katika andiko gani.